Shukuru Mungu kwa namna ambavyo toka tulipoanza wiki hii ametufundisha mambo mengi kuhusiana na uamsho na wanafunzi. Na tulikuwa na sehemu tatu za tunda la Roho ambazo tulimalizia jana, na leo Bwana ametupa nafasi ya kuangalia matendo ya mwili. Bwana asifiwe. Basi moja kwa moja tutakwenda kusoma neno. Mstari wetu wa msingi unatoka kitabu cha Galatia 5 mstari wa 19 na 21, lakini nitasoma mistari mingine kadhaa wakati tunaendelea kujifunza juu ya matendo ya mwili. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na pia nitasoma Korinto wa kwanza sura 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Na pia nitasoma Korinto wa kwanza 13:4 mpaka 8. Inasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupa neema yako ya kuwa nyumbani mwako siku hii ya Bwana. Asante kwa neno hili ambalo umetusikilizisha watoto wako. Roho wako Mtakatifu akatufundishe, akaseme nasi, na neno lako Mungu likatufungue. Ni katika jina la Yesu Kristu naomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza la kujua ni kwamba maisha ya ushindi yako waliompokea Kristu kama Bwana na Mwokozi wao, na pia kujazwa Roho Mtakatifu na kuwa wanafunzi wa kweli. Sasa unaweza kuuliza, sasa inakuwaje kwamba umeokoka usio mwanafunzi au umejazwa Roho Mtakatifu usio mwanafunzi? Nakumbuka mtumishi wa Mungu Askofu Dominic Yeo alisema ni lazima tuhame kutoka kwenye msalaba ambapo tunapata msamaha wa dhambi, tunaoshwa na kutakaswa na damu ya mwana kondoo. Tuhame kutoka hapo twende kwenye Pentecost ambako tunapata maisha ya ushindi. Kwa unaweza ukawa umeokoka lakini umekaa kama sanamu. Kwa maana nyingine una jina lililo hai, lakini maisha ya ushindi huna. Kwa maisha ya ushindi ni muunganiko wa wokovu, kujazwa Roho Mtakatifu Na kuwa mwanafunzi. Na Jumatatu tulijifunza kwamba mwanafunzi wa Yesu ni yule aliyejitoa kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi, na anayejifunza na kutii mafundisho yake kwa bidii, na anahusika katika kanisa lake. Yaani lazima uwe na mahali ambapo unajulikana upo, na lengo lake la kuwafanya kanisa lake na lile lengo la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu ulitimilize. Ni mtu ambaye amepata uhuru, kwa maana amejazwa Roho wa Mungu, na Biblia inasema Roho atawaweka huru. Kwa hiyo ni mtu amepata uhuru na kusudi la Mungu lipo ndani mwake na utimilifu katika Kristo. Sasa hiyo ni definition ndefu ya mwanafunzi wa Kristo. Lakini tuliona maana fupi ilikuwa inasema mwanafunzi au disciple is a Christian on fire. Kwamba lazima uwe moto wewe ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tunategemea mtu kama huyu asiwe kabisa na matendo ya mwili hata kidogo. Ikiwa katika maisha yako kuna mojawapo ya matendo hayo ya mwilini, moja au hakuna kabisa, ni wazi kwamba wote tunahitaji uamsho ili tuwe kweli wa Kristo wenye maisha yenye ushindi. Ukiangalia matendo mengi ya mwili ambayo tumeyasoma au Biblia imeainisha, chanzo chake kwa upande mmoja ni kukosekana kwa upendo ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Tunda la upendo lilikosekana, matendo haya ya mwili kama wivu, ugomvi, uadui, hasira, husuda, fitina, faraka, ulafi na ubinafsi vitaonekana tu. Huwezi ukawa na upendo alafu ukawa na hasira. Huwezi kuwa na upendo alafu wewe ni mbinafsi. Haiwezekani. Na kama tulivyoona ni kwamba upendo ndio tunda la msingi au tunda kuu kati ya matunda ya Roho Mtakatifu. Na matunda mengine yote inaonekana yanatokana na upendo. Kwa haya, hata haya matendo ya mwilini ni kukosekana kwa upendo. Bwana asifiwe. Kwa upande mwingine, matendo ya mwili yataonekana kwa mtu ambaye hajaokoka. Na njia ya kuushinda mwili ni kumwambia Yesu, sasa naomba uingie ndani yangu na uongoze maisha yangu. Biblia iko wazi kabisa kwenye matendo ya mwili. Kama tulivyosoma Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 9 mpaka wa 11, inasema hawatauona ufalme wa Mungu. Amen. Wale wote wenye matendo ya mwili. Kwa waliookoka tunaweza tukafananisha na nini matendo ya mwili katika maisha ya Mkristo? Biblia haikuorodhesha matendo yote. Ukisoma ule mstari wa 21 Galatia 5, neno linasema na mambo yanayofanana na hayo. Basi tunaweza kuyafananisha na mnyama mdogo kabisa ambaye anaonekana hana madhara labda, na huyu mnyama ni konokono. Najua wengi wetu tunajua konokono, tumeshaona konokono, lakini hebu tuone huyu konokono anafanya nini. Konokono wana muundo wa kipekee kama ulimi unaoitwa radula. Kwa Kilatini radula inamaanisha kikorokoro kidogo au little scraper, kama ya kukwangua. Sasa radula ya konokono imejaa mamia ya maelfu ya meno madogo madogo ambayo hukwangua na kung'oa chakula wakati konokono anapopita juu ya chakula. Kwa ndivyo anavyokula. Konokono wanaweza kuwekwa katika makundi manne kulingana na chakula wanachokula. Makundi haya ni walaji wa mimea, wanaitwa herbivorous, walaji wa nyama carnivorous, walaji wa vyote omnivorous. Sasa konokono ambaye nataka tumwangalie ni yule anayekula nyama. Kwenye Wildlife Magazine moja wamemwelezea huyu konokono vizuri sana, na kichwa cha hiyo habari kinasomeka hivi, nasema Meet the moon snail, a killer predator who likes to paralyze and liquidize its prey. Kwa Kiswahili, kutana na konokono wa mwezi, mnyama mkali anayependa kupooza na kuyeyusha mawindo yake. Na jina jingine walilompa kwenye hii magazine wamesema is a driller killer. Bwana asifiwe. Konokono tunamjua ya kwamba ukiacha lile sheli gumu, kule ndani ni nyama laini sana, haina mfupa. Ukisoma hii habari yake na hichi kichwa ambacho amepewa, unapata picha ya mnyama ambaye ni katili, mnyama mkubwa, kwa sababu hapa anasema anapenda kupooza na kuyeyusha mawindo yake, ndivyo anavyowinda. Sasa konokono huyu anapopata kitoweo chenye gamba kama kome, muscle fish, huwa anatumia ulimi wake ambao ni radula. Tumeona kwamba una mamia ya maelfu ya meno madogo madogo, microteeth. Kwa hiyo hutumia radula kukwangua lile gamba sehemu moja, na kwa sababu meno yake ni magumu kama gamba la hawa wanyama wanaopatikana baharini mara nyingi, anamwagia juu yake tindikali ya hydrochloric na vimeng'enya ili kulainisha lile gamba. Na inasemekana anaweza akatumia mpaka siku 2 kukwangua tu hilo gamba sehemu moja, huku akilainisha na hiyo cocktail. Na linapotoboka, maana linatoboka kule ndani kunakuwa aidha na samaki au na huyo mnyama, ananyunyizia vimiminika vya mmeng'enyo ndani ya hiyo cavity, na chochote kilicho kule ndani huwa kinabadilishwa kuwa supu ndani ya nyumba yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Huyo ni konokono. Ndugu zangu, matendo ya mwili yameandikwa kwenye Biblia ikionyesha kwamba hata kanisani kunaweza kuwa na mtu au watu ambao bado wanasumbuliwa na haya matendo, bado utu wa kale unashika hatamu katika maisha yao. Inawezekana eneo moja au mawili au zaidi, haijalishi sana. Ninafananisha matendo haya ya mwili kwa Mkristo sasa kama konokono wa mwezi ambaye tumeona jinsi ambavyo anawinda mawindo yake. Ni mnyama mdogo, mwili wake wote ni laini kabisa, na Mungu alivyomuumba alimwekea protection. Anahitaji kulindwa na gamba gumu, kwa sababu konokono alivyo laini, bila lile gamba ukimkanyaga amekufa. Lakini kumbe ni mnyama hatari sana kwa viumbe bahari vingi vyenye magamba magumu. Matendo ya mwili yanafanana kama konokono anavyofanya. Bwana asifiwe. Taratibu taratibu kwa Mkristo sasa anakula mfupa siku 2, siku 3, lakini taratibu kabisa, na inawezekana hata usigundue kama mfupa unaliwa.
Na mfupa kwenye maisha ya Mkristo unaweza kuwa ni utukufu wa Mungu ndani mwetu. Kwa hiyo anamwagia tindikali ya hasira huku analamba kidogo kidogo. Anamwagia tindikali ya ulevi huku analamba kidogo kidogo, au karama mbalimbali. Inawezekana mfupa ukawa ni tunda la Roho au mahusiano yako au utumishi Bwana aliyoweka ndani yako. Inaweza ikawa ni shule, inaweza ikawa ni kazi au biashara au kilimo na kadhalika. Vyote hivyo vinaanza kutoweka, na vinapoisha unabaki tu kama debe tupu. Hapo unaweza kuchukuliwa na upepo wowote. Mfupa pia unaweza ukawa kitu kidogo sana kama gossiping. Bwana asifiwe. Kwa bahati mbaya, Wakristo, baadhi ya Wakristo huwa wanaona as long as anamsimulia Mkristo mwingine juu ya mambo ya mtu mwingine haina shida. Kimsingi, kama Mkristo ukiona madhaifu ya mtu hutakiwi kuyasema kwa mtu mwingine. Lakini mtu ambaye amezoea kufanya hivyo, anapoona madhaifu ya mtu anatamani tu apate wa kumsimulia. Na hii ni hatari sana, kwa sababu gossiping ni kama konokono. Itakula utukufu wa Mungu, itakula tunda la Roho, na mwisho wa siku utabaki bila vile vitu ambavyo Bwana ameweka katika maisha yako. Na ukisoma vizuri Biblia, huwezi kupata ujasiri mfano wa kumsema mtumishi wa Mungu. Unapata wapi ujasiri wa kumsema mfano mchungaji wako? Kuna laana kubwa na ya wazi tunapowasema vibaya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23, utaona wapo waliomtania au kumdhihaki tu mtumishi wa Mungu, na wakamwambia, wewe mwenye upaa paa. Lakini Biblia inaonyesha kwamba dubu alitoka pande zote na kuwararua hawa vijana kwa sababu walidhihaki tu mtumishi wa Mungu. Tunakumbuka jinsi ambavyo Miriam na Haruni walimsema Musa juu ya mke yule aliyemuoa akiwa jangwani, na Mungu aliwaadhibu kwa sababu wamemsema mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha udhaifu wa mtu, anakuonyesha ili umuombee. Ukiweza sema naye kwa upendo ili kumrejesha katika njia ya Bwana. Na kwa sababu ya tendo hili ambalo tunaona ni dogo kabisa la mwili, maono ya watu wengi yamepotea. Bwana hasemi nao tena, na Mungu anaona kumbe sasa hili ni kama tu gazeti. Na maono yakikata, maombi yanakata, tunda la Roho linakata. Kidogo kidogo unarudi mwilini, na mwisho wa siku shetani anamwaga viyeyushi kama konokono anavyofanya kwenye maisha yako, na unakuwa umekwisha. Lakini mwezi huu wa uamsho ni mwezi wa kurejeshewa kile ambacho kimeliwa na konokono.
Inawezekana kwa kipindi kirefu umekuwa unapata shida ya kuachana na kitu ambacho ni sawa na matendo ya mwili. Na mwezi huu ambao ni mwezi wa uamsho, Bwana atakurejeshea kile ambacho kimechukuliwa. Tutapewa tena uwezo wa kushinda dhambi. Kama tulivyoona siku mbili tatu zilizopita, ni kwamba uamsho unatupa tena nguvu ya kushinda dhambi. Na ukiweza kushinda dhambi, matendo ya mwili hawezi kuonekana tena katika maisha yako. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida, life is full of options. Na kuna siku tuliona au tulijifunza kwamba kwa jambo lolote unalolifanya huwa kunakuwa na upande wa pili. Option hizo zote zinakuja wakati unafanya jambo lolote. Niende kanisani au nibaki? Nikasirike na kumwambia hasira yangu au nikae kimya? Nichukue au niache? Hivi vyote vinakuwa mbele yetu. Lakini uamsho unatupa nguvu ya kuchagua lililo jema siku zote. Ingawa ndani mwetu kuna vita, kwa maana kuna mwili na kuna roho, lakini tukiwa na nguvu za Mungu, Roho wa Bwana akikaa ndani mwetu, matendo ya mwili hayawezi kupata nguvu. Tutakuwa tunachagua chaguo lililo sahihi, tutakuwa tunafanya yale ambayo ni sawasawa na neno la Mungu. Huwezi ukatii neno la Mungu kama ndani mwako hakuna nguvu inayoshinda ule upande wa pili. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba maisha yetu yatabadilishwa au yameshabadilishwa mwezi huu wa uamsho, na Mungu atatupa hiyo nguvu ya kutembea kwa ushindi na kumzalia yeye matunda. Mungu awabariki. Basi tutaomba kwa ajili ya maneno haya ambayo Bwana ametufundisha wiki hii nzima. Nami ninamshukuru kwa namna ambavyo amenitumia, na nikushukuru wewe ambaye umefuatilia na kujifunza neno la Mungu wiki hii nzima. Basi tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Tazama Bwana, toka wiki hii ianze, umekuwa unasema nasi juu ya uamsho na wanafunzi, na siku zote Mungu umekuwa huachi kusema nasi. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumelisikia. Ukatusaidia watoto wako Bwana, kwamba neno hili litatubadilisha. Hatutakuwa tena kama tulivyokuwa, tutakuwa viumbe vipya Bwana. Tujaze nguvu zako e Mfalme, ili yale unayoyamisha katika maisha yetu yakapate kuendelea hata vizazi na vizazi. Nalibariki jina lako Bwana kwa yale unayokwenda kuyafanya kwa watoto wako wa kanisa hili, na yale unayoenda Bwana Mungu wa mbinguni kuyakamilisha ulioanzisha katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru.